Mimi ni yangu, ile ngoma ambayo amefanya na P-Boy ni ngoma yangu na naidai kuwa ni yangu. Ngoma hiyo mimi na Tina Brenda niliandika mimi mwanzo mpaka mwisho. Verse ya kwanza aliyoimba yeye Tina Brenda na verse ya pili ilikuwa ni yangu mimi hapa. Kwenye ligi namba moko tena sina zaidi yako, kiwanjani unaweza, oh yeah baby, sina zaidi yako milele, mimi wako popote utakapo nitakubeba mwenzako, unanipara nakosa ya kuse nabaki mimi naye Titi we ni number one, hata waseme mengi we ni number one. Titi we ni number one, hata waseme mengi we ni number one. Castro my number one, hata waseme we number one, wewe number one, hata waseme ni yako mautamu yananipa hamu, yani ni utamu tam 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 tam, ni bonge la demu, yani kwenye game unanipa tam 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 tam, niko tayari mimi nife nawe, hata waseme wapambe, we ni wangu wa moyo, we nitakufa nawe daima. Poa bro, afya kabisa.
Mzima bana. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Castro Boy, jina langu la kizazi Masudi Ismaili. Yeah, ndio naitwa hivyo.
Ina maana tukiwa kwenye maisha ya mziki unaitwa Castro Boy.
Castro Boy, yeah.
Castro Boy. Bana, tungetamani tujue, maana kuna nyimbo fulani umedai kwamba hii hapo ni ya kwako. Ilikuwaje ya kwako na ulihusika vipi kwenye hiyo nyimbo?
Yeah, kwanza naweza nikasema nimeshukuru kwa kufikia hapa, maana sikuwa naamini kama hiki kiweza kikatokea kwa ghafla tu. So ile ngoma mimi ni yangu, ile ngoma ambayo amefanya na P-Boy ni ngoma yangu na naidai kuwa ni yangu kwa hali na mali. Nimeifanya mimi tukiwa Congo DRC, mji unaoitwa Baraka, ndani ya studio ya Fizz Empire. Ya sio Fizz Empire, mtanisamea, mtaniwia radhi. Ilikuwa Focus Record kwa brother Olivier Cashman Team. Tulifanya ngoma hiyo mimi na Tina Brenda. Niliandika mimi mwanzo mpaka mwisho. Verse ya kwanza aliyoimba yeye Tina Brenda na verse ya pili ilikuwa ni yangu mimi hapa, na nikizani nimeshaimba, mashabiki watasikia kama ina utofauti wote kabla ya hii na ile aliyofanya P-Boy. Hiyo ngoma nilifanya mimi, lakini cha kushangaza mimi nipo camp hapa, siku moja nimetembelea studio kule kwa Timo, nikamwambia nani ni play kwanza ngoma mpya, akani play ngoma titi, nikasikia, ila nikasikia kama ile ngoma, nikaisikia kama melody fulani za ngoma yangu, nikasema hii ngoma ilipita nani? Akasema oh, huyu ni Tina Brenda. Sasa hii si ngoma yangu ila, lakini ila nikawa nimeacha, maana ile yale yalikuwa mambo ya kawaida. Nikaikalia kimya ti muda wa siku ndogo, nikaona ngoma ameachia ngoma mtandaoni. Nikasema si ngoma yangu kwani hivi? Hii ngoma ni kweli wameachia serious au walikuwa wametania? Nikafuatilia kwa undani zaidi, nikakuta na video amesha shoot. Hey, na mimi wakati tuko Kongo nimwambia yule demu tushoot video, akawa ananizungusha huku na huku, kumbe ana hesabu zake za kuja kufanya ngoma yangu peke yake, ayashirikisha watu wengine, ngoma haiwezi kuenda. Ile ngoma mimi ni yangu, naidai. Naidai kabisa kwa hali na mali, ile ni ngoma yangu. Yeye peke anajua, yeye mwenyewe anajua kabisa. Ndio hivyo. Yeah.
Labda hukuwahi kupata nafasi yoyote ya kukaa na Tina Brenda chini na kumwambia swala kama hilo, aidha ukatamani kujua kwa nini alifanya hivyo?
Mimi niliwahi kumpigia simu. Kwanza nilipigia simu pale pale studio. Akaipokea akanijibu kuwa yeye yuko Kigoma, yuko hapa camp. Nikasema upo Kigoma kweli? Eti niko Kigoma. Nikasema ah, hamna shida basi, kutakuja tuonane. Sikumwambia kitu. Nikawa nimepitisha hata wiki mbele, nikampigia simu nikamwambia niko Kigoma. Akasema dada ananizingua au ni kawaida yuko Kigoma. Nikachukulia simu nikaacha. Mpaka leo nampigia simu naambia niko Kongo, niko wapi, mara sielewi. Ila yeye atakuwa ameshajua na anajua kweli mimi nimeshaiona hiyo ngoma. Ndio hivyo nataka nimchane, nimwambie hadharani ile ni ngoma yangu, aje tuongee, tujue tufanyaje. Ila kama sio hivyo nitakuwa nimemaibisha, kwa maana yeye ni msanii mkubwa ana brandi, na sio vizuri kusikia kama imechukua ngoma ya mtu fulani ambaye alifanya naye, sikuwa na deni naye hadi afanye ngoma yangu peke yake. Sio sawa. Sio sawa kabisa.
Sawa. Na katika hiyo nyimbo hivi mlivyokuwa mnaifanya huko, aliyekuwa amemshirikisha mwenzake katika hiyo nyimbo ni nani?
Ni mimi ndio nimemshirikisha yeye. Mimi ngoma ni yangu, nilimuita yeye aje anisaidie. Ngoma ni yangu kabisa yeye.
Kuna ile inaweza kuwa bana pamoja, inawezekana ikawa ni team, mimi na Tina Brenda bana Tulikuwa ni timu lakini tuliamua kuishi hivi tulivyo kwa sababu kila mmoja amejikata kimpango wake, ndio maana amefanya kitu kama hichi.
Mimi sikuwahi kuikaa timu moja na Tina Brenda. Mimi nilikuwa msanii niko kivyangu na Tina Brenda yuko kivyake. Kila mtu alikuwa management yake maana yake. Mimi nikasema nataka management yangu ananiambia, oh, fanya ngoma na Tina Brenda, fanya ngoma na Tina Brenda, ni mwanamke ambaye mimi namkubali. Mimi nikasema basi tupite. Tukafanya ngoma hiyo hapo tukapita. Tukawa tumepita kweli, kila mtu akisikia amekubali ngoma hiyo. Lakini na cha kushangaza amefanya sio kama nilikuwa naenda ndani ya lebo moja, sio hivyo. Anaongopea kabisa.
Hiyo nyimbo wewe unayo ya kwenu ya audio mliofanya Kongo?
Ngoma nayo.
Na ilikuwa inaenda kwa jina gani?
Ilikuwa inaitwa kwa number 1. Number 1.
Hivi hivi kama hii.
Hivyo hivyo maana yake aliyobadilika kidogo ni P-Boy, lakini chorus, verse ya kwanza, beat imebadilika, lakini muondoko ni ule ule, melody ile ile, maneno yale yale. Yeah, maana yake hakubadilisha zaidi.
Yeye Tina Brenda, kwani Kongo ulikuwaga ulishawahi kukaa naye chini ukawahi kumpa mawili matatu kuhusiana na nyimbo ya aina yote, aidha kumwandikia nyimbo?
Tina Brenda kwanza nilimwandikia ngoma tunayofanya hapa. Alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana Tina Brenda. Kiasi kwa kupishana kulala nini, lakini tulikuwa tukishinda, tunapiga mastori hapa na pale, tunatembea. Kwa mtaani kwetu alikuwa tu akiniona mimi unamwona Tina Brenda. Akimwona Tina Brenda anaona mimi yake hapo nilikuwa ni marafiki wengi wakati sana, maana ni marafiki wa karibu sana tulikuwa naye. Kusema kuwa labda yeye ndo amenizingua akaja kufanya hivyo. Sema tumeachana hapa alivyokuja Tanzania na akapata management yake ikawa fresh kabisa. Yeah.
Wewe ndio bado hujapata management?
Ah, mimi niko single. Kwa upande wa management sina. Niko single.
Uko single.
Single. Sina management kabisa, sina. Sina kabisa.
Pengine ukitamani ukutane na Tina Brenda, wewe binafsi yako unaweza ukamwambia nini? Aidha unaweza ukaanza kumwambia kauli gani yeye Tina Brenda?
Cha kwanza mimi nitashangaa sana kwa sababu nitamuuliza mimi, cha kwanza naweza nikamuuliza kwa maana hivi nafanya interview na sijawahi kuonana naye kabisa. Kwa hiyo kama hiyo interview itatangulia kabla mimi sijaonana naye, anaweza kuwa ashaiona na akashtuka naye. Eti huyu jamaa ashagundua siri. Maana hata tukionana naye lazima kuwe aibu fulani. Unajua kama mtu ukimwibia mtu ni kitu cha aibu. Kunaweza kukaa.
Akisha kwa kekundu ndo nakaona sana. Ukikaona sawa, labda pengine tungetamani tujue mahusiano yako wewe na Tina Brenda yalikuwaje na kuanzia Kongo mpaka hapa. Aidha huko Kongo uliwahi kumwandikia Tina Brenda nyimbo ngapi?
Tina Brenda sikuwahi kumwandikia ngoma. Sikuwahi. Sema ngoma yetu tu, lakini Tina Brenda chini nimwandikie ngoma yoyote ile. Hapo nisiongopei, sijawahi kumwandikia. Lakini kiuhusiano kabisa, urafiki sio wa kimapenzi. Urafiki, yeye alikuwa rafiki sana wa management yangu. Maana tuseme management yangu ni mtu ambaye alikuwa amemkubali Tina Brenda. Kiasi kwa akimuona na namchukua nampeleka hata out nini, wanatoka mawili matatu, ni kawaida kwa management yangu. Lakini mimi na Tina Brenda kushare kinini wala kini bado haijawahi kutokea. Sema tu Tina Brenda ni msanii ambaye mimi namkubali na anajua anaweza kufanya kazi vizuri. Sema tu mimi bado nashangaa mpaka sasa hivi amekosea kuandika ngoma yake peke yake kaja kufanya ngoma yangu. Mimi mwenyewe nashangaa. Mpaka sasa hivi inaonekana kama yeye ameshindwa kufanya kazi zake mpaka afikie kuchukua ngoma yangu afanye kazi. Yeah.
Mimi nadhani pita pita zako huko jijini YouTube, maana ndo kwenye kila kitu tunakifanya kihishi kule, ndo tulikojiwekeza mara nyingi. Vipi meneja wako hakuwahi kuisikia hiyo nyimbo, na alivyoisikia hakuwahi kukuambia au kukuuliza?
Meneja wangu aliwahi kuisikia ngoma hiyo na akaniuliza. Kwa kwanza yeye hakuwahi kuisikia, mimi ndo nilisikia. Kwa maana nimekuja kuisikia camp. Hii ngoma tulifanyia Kongo. Mimi nasikia nampigia bosi wangu, namwambia bosi, mbona ngoma nasikia kama ni ile ngoma yetu? Wewe ndio umemruhusu afanye ngoma hii au? Anasema mimi sikumruhusu. Na yeye amefanya ngoma hii, yeye mwenyewe ndio ameamua. Wacha nimpigie simu. Akampigia simu sasa Tina Brenda. Yeye bosi akaniambia namba yake haipiti. Mimi nikasema labda kutakuwa kuna mapungufu kidogo katika simu ya Tina Brenda. Na nikafuatilia kiundani nikakuta kweli Tina Brenda hana simu ile alikuwa anatumia zamani, aliibiwa. Kwa hiyo hivi sasa ana simu nyingine mpya na namba mpya. Kwa hiyo ndio ile mambo yakawa mechange. Kwa hiyo mpaka sasa hivi management yangu na Tina Brenda hawana mahusiano yote tofauti na mimi na bosi wangu. Kwa hiyo matokeo yote yanatokea hapa camp, mimi ndo namwambia bosi wangu.
Lakini yeye alikushauri nini baada ya kusikia hiyo nyimbo, aidha kumhadisia kwamba bwana Tina Brenda akafanya kitu kama hichi na kimeenda hichi, yeye alikushauri nini? Aidha akakwambia ukionana naye umwambie nini?
Bosi wangu mimi aliniuliza, akaniambia wewe unaona tufanyaje? Nikamwambia mimi lazima nimuulize kwa nini alifanya hivi na kuna mapungufu gani kati yake mpaka kufikia kufanya hivi. Yeye akaniambia eti oh, Sawa, ongea naye atakavyokuambia na wewe utanielezea. Nikasema basi hamna shida. Ndio hivi niko nataka niongee na Tina Brenda, tukae chini mawili matatu, sio kama tutauana, tuwezi kugombana. Aniambie kisi yeye amewahi kuchukua ngoma yangu akaifanya yeye. Kuna shida gani mpaka akachukua akaifanya, aliipenda kiaje mpaka akachukua ngoma yangu niliyogharamia. Bosi wangu amehudumia ngoma ile, mpaka leo hajachukua. Sio fresh, sio fresh kabisa.
Sawa, labda tungetamani kwanza tusikie akapela yoyote ya nyimbo yako.
Nyimbo yangu peke yangu au hiyo nilifanya Mimi nina ngoma nyingi nilifanya na Kayumba, nilifanya Lulilo, nilifanya Beka Flavour, lakini sasa nina ngoma ambayo nilifanya na Dogo Zuu.
ya kwako peke yako?
Sema nitoe kapela. Penzi halina ukoloni, penzi halina utumwa, moyo sipopenda wezi ukasukuma. Penzi halina kibali, penzi halina ushuru, wala penzi si zambi, aseme hata kufuru. Toka wacha moyo nyang'anya, akanyasiri tontawanya, asante kumdanganya, kuna marefu ya mapana. Mi mwenzake roho safi, sijasema nimeumbwa na uchoyo, mabasi basi dua njema kalopasha kipo. Mi mwenzake roho safi, sijasema nimeumbwa na uchoyo, ama basi basi dua njema kalopasha kiporo. Oh, nitayavumilia, nitayavumilia, oh, nitayavumilia. Aya, aya, aya. Hiyo ni ngoma yangu nilifanya peke yangu hiyo.
Hivi mara nyingi anayekuandikia nyimbo huwaga ni nani na anayekutungia huwaga ni nani?
Mimi nafanya peke yangu. Zaidi sana tungaga ngoma zangu usiku nimelala. Hapa usiku natulia, mawazo yako free. Nafanya ngoma zangu naandika naziweka benki. Yeah. Nikiwa na shida nachukua. Na ngoma zaidi ya 100 na vitu, maana naandikaga na ngoma nyingi. Sema tu management ndio sijakuwa nayo fresh kwa miaba ya hapa, kwa sababu nataka nipate management ili tu tunafanya kazi kusaidiana, ndio hivyo. Na ngoma nyingi bro. Yeah.
Lakini ushawahi kukaa chini muda ulikuwa na management, uliwahi kutoa nyimbo ngapi na video ngapi?
Mimi kwa hapa camp kwanza nimefanya video mbili. Kuna ngoma nilifanya na Follow, video tatu. Kuna ngoma nimefanya na Follow, kuna ngoma nilifanya na Dogo Zoo, na kuna yetu nimefanya na Nyago, Emoda, maana na ngoma kiasi, ngoma nyingi. Sema mimi sasa nikiwa naingia kwenye lebo za hapa zinanishinda, kwa maana sio tuseme lebo za hapo, kwa maana za pombe, mambo ya kugombana nini, kutombokiana, kudharau mtu nini, yale mambo ndio yamenishinda sana. Nikaona mambo kama na haya, kesho kesho kutwa hata kule nyumbani atanisikia, huyu jamaa ameingia mambo mengi, anaanza kulewa sijui hivi na hivi. Nikaona hata nikae single bila kitu chochote kile, bila kundi yoyote, maana niko kimya kabisa. Yeah.
Lakini ukipata management aidha msimamizi, unaweza ukafanya kazi.
Naweza nikafurahi. Namuomba Mungu afungue milango ya management ambayo atakaniona hapa ni support kunipush hapo zamani na waweze kunipeleka mbali, kwa sababu namuomba Mungu sana nisaidie. Kazi naijua na naijitahidi kihivyo.
Hivi katika kazi yako una muda gani?
Miaka 12 sasa hivi.
12. Marefu.
Nilianza kazi ningali mdogo sana. Nilianza dansa, kutoka dansa mpaka leo naanza kuimba ngoma zangu. Yeah. Maana nilisota sana kimziki bro, usikie. Yeah, ni kweli.
Na tofauti na kazi hii ya kuimba, kazi gani nyingine ambayo uko unajishughulisha nayo?
Mimi kwanza nina kazi nyingi nazijuaga. Sema tu muziki ndio umenichukua. Lakini na kazi mimi zamani nilikuwa najenga. Zamani mimi nilikuwa na fundi simu, mpaka leo mimi ni fundi simu. Fundi simu flat, radio, maana hivi vitu vya umeme umeme navigusa. Yeah. Hapo zamani nilikuwa na kazi nyingi hivyo hivyo, masomo sometimes yakanishinda kwa maana maisha ya nyumbani yalikuwa sio fresh.
Na kitu gani ambacho mara nyingi wengi wanapendaga aidha wakiwa nacho kwenye mziki wakikizingatia vizuri wanaweza kafika nacho mbali? Samani nipandishe kwanza mwanga. Okay, labda kitu gani ambacho kabisa waga wanatakiwa wazingatie waimbaji?
Kwanza mziki unaomba hesabu, kwa maana mziki ni elimu na ni kioo cha jamii, kila mtu atachishika na jiangalia. Mziki unaomba kuandika vitu vizuri, vyenye hekima, vyenye busara, vyenye kuelimisha. Mziki unaomba changamoto kubwa. Kwa maana unaweza kuwa kwa msanii ukadharaulika mbele ya watu, Watu wakakuona kama chichizi. Na usanii usizidishi, maana kuna watu wanachukua usanii ndio wanaweka kama ni bangi, wanatumia bangi, pombe, sijui vitu vingi, kupigana mtaani, kudharau mtu kwa maana umeshakuwa msanii, kuringishia mtu pesa sio fresh. Ni kitu ambacho msanii anaweza kumtengenezea mwenzake maisha. Unaweza kusaidia mwenzako kupitia usanii wako. Ukijisikia kumpushi mwenzako, kumposti, kumsaidia, hiyo ni sawa. Lakini sio kama unajifanya wewe ndo Mondi. Unajua hata Mondi anasaidia. Mondi kwanza anasaidia watu wengi sana. Lakini kujifanya Mondi sio fresh. Kujikuta Mondi na Mondi ambao yeye mwenyewe vile ambavyo unataka kujiweka kwenye yeye yuko, yeye mwenyewe anavikimbia, sio sawa. Maana ukiwa msanii saidia wenzako wapush, acha dharau, kudharau, jiweke kama gisi ulikuwa unaishi zamani tu ili watu wakupende zaidi. Ndio hivyo. Yeah. Watu wabaya hawapendwagwi. Ukiwa mbaya huwezi kupendwa, hata ukiwa na kiburi kwenu watakuona hivyo hivyo, hata salamu utopata. Ndio hivyo. Kitu kizuri ni heshima, busara na kutunga vitu vizuri. Yeah. Ndio hivyo.
Okay, labda kuna wanao kutazama dakika hii, pengine kuna chochote ambacho unaweza ukashare nao kwa muda huu.
Kwanza mimi naomba support yao ili kuweza kupush kazi hii izidi kusonga mbele, kwa sababu wakiniona hapa watasema udogo anajua na anaweza. Kwenye ndani ya udogo kuna kitu fulani. Wakinipush hapa au kupitia TV, katika mashabiki wangu ambao wananiona kiusasa hivi, wazidi kushare na kucomment kwenye vitu vyenu, kwa maana nyinyi ndio nguvu zetu sisi. Ndio hivyo.
Msanii wetu huyu wa kitambo kama ulivyomsikia ni msanii wa ameanzia Kongo mpaka hapa amefika, amefanya ngoma zake za kutosha, kumbe tulikuwa tujamjua. Sikia, tumpe shavu mshikaji wetu huyu. Nadhani haya hapo ni machache ambayo alikuwa nayo, nadhani mmeenjoy na mmepata kumuelewa, kwa sababu wanakuambia yule mwenye masikio lazima aelewe. Basi kama hujapewa masikio, tazama